Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Israeli ana green light ya Marekani kufanya kila anachokifanya. Sasa Trump amezungumza na wote, Al-Sharaa amezungumza na Benjamin Netanyahu kuhakikisha hili swala linakwisha haraka, kwa sababu Warabu waliwaahidi sana wa Syria, na Warabu wana hofu kubwa sana kuhusu Syria. Kama Syria itaingia kwenye machafuko makubwa, na unafahamu Syria ilivyopakana na Warabu, itazalisha makundi mengi yenye, yani Syria isipopata utulivu kitakuwa ni kituo kikuu cha upinzani wa nchi za Kiarabu. Kwa hiyo wanahofia kuwa kuna mamia ya wapiganaji waliokuwa wakiunga mkono Iran walitoka Syria wakaingia Lebanon. Sasa wana uwezekano mkubwa sana wa kurudi Lebanon, na wale walioenda Iraq wakaweza kurudi Syria, watoke Lebanon warudi Syria, watoke Iraq warudi Syria, na huenda nchi ikaenda kutumbukia tena kwenye mikono iliyokuwa. Nakumbuka niliwahi kuambia kuwa jeshi la Bashar al-Assad lilifall kwa majenerali, lakini kuna waliokuwa watiifu kabisa wa Bashar al-Assad, hata wengine hawakujulikana wako wapi, kwa sababu Syria ilikuwa na moja ya jeshi kubwa kabisa katika majeshi ya Kiarabu. Mamia kwa maelfu ya silaha hazijulikani ziko wapi. Sasa kuna wanajeshi ambao ni watiifu kwa Assad still wapo, na wengi wameamua kuficha identity zao, zile utambuzi wao kama ni sisi, lakini wapo kwenye hivi vikosi, wengine wapo kwenye jeshi la sasa la Syria, lakini wengine hawapo kabisa kwenye majeshi, hawajulikani walipo, au wengine wameamua kuacha kabisa hizo kazi, wapo. Lakini kumbukeni, niliwahi kuambia kuwa upenyo wa vurugu yoyote ya Syria kutampa upenyo Irani mzuri sana wa kujipenyeza kurudi kuicontrol tena Syria, kwa sababu Irani anaweza kuconnect wanamgambo ambao walikuwa wanamuunga mkono serikali ya Bashar al-Assad, akawapatia silaha na kuanza harakati zao mle ndani za kuja kubadili kabisa utawala ikiwa hakuna msaada. Ndio maana unaona kuna nguvu kubwa sana inatumika kuhakikisha wanaituliza nchi ya Syria iweze kukaa chini ya udhibiti. Yani kama mipaka yake itakuwa inaingilika kirahisi, imekosa udhibiti. Kwa hiyo unaona kuna nguvu kubwa sana inatoka kwenye nchi za Kiarabu na nguvu kubwa sana inatoka magharibi kuhakikisha kuwa tuna uwezo wa kuituliza Syria, ili Syria ipate utulivu, waweze kujua nani ni nani, nani kaingia wapi. Lakini kama Syria itavurugika kuwa na magenge mengi yenye silaha huku na huku, itakuwa rahisi sana kurudisha utawala wa Irani kwenye ardhi ya Syria. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa nguvu kubwa inayotumika kuirekebisha Syria ya sasa ni kumdhibiti Irani. Sasa katikati ya mipango hiyo, Israeli anavuruga hiyo mipango naye kutaka nchi isitawalike, kwa sababu wanaopewa kipaumbele cha kuitengeneza Syria ya sasa ni watu bado ambao Israeli hawaamini, licha ya kuwa wote wanahudumiwa na baba mmoja. Ni nchi ambazo haziamini. Yeye alitegemea kuwa yeye atafaidika na hilo, kwa sababu wao ndio wamehangaika kumchinja mnyama na kumchuna. Sasa kwenye meza walitegemea kuwa maini maini na supu nyingi zitakuja, zitakuwa upande wao. Sasa matokeo yake wanakula makongoro kuona kuwa mbona hatupewi kile ambacho tulipaswa kupewa sisi. Sasa hiyo ndio ambayo inayosumbua Syria, na ndio maana unaona kuwa hili limetokea. Nililowaambia kuwa kutakuwa na vurugu kubwa ya makabila mengi yataelekea kule, wapiganaji wengi wataenda Sweda, na hii inaweza ikawa machinjio makubwa ya vikosi vya Israeli. Yameanza kutimia, lakini kuna maafikiano ambayo yamefikiwa mpaka sasa, kama hayatovurugwa tena, kwa sababu still vikosi vya jeshi la Syria bado havijafika huko vinakotakiwa kwenda, bado havijafika. Sasa na bado kumekuwa na Vurugu zimekuwepo kuanzia juzi usiku, jana, hata kuamkia leo bado mapigano yameendelea ya pande zote mbili kati ya Bedouin na Druze, na huku makabila mengine yameshajipenyeza kusogea. Lakini ni kama Israeli walikuwa wamesubiri kidogo, haijaripotiwa sana wao kufanya mashambulizi tena makali huko upande wa Syria kwa hivi sasa. Hilo ndio la Syria. Pale jana niliwaambieni kuhusu taarifa ya Papa Leo, nakumbuka niliwaambia taarifa ya Papa Leo kuhusu kile kilichotokea Gaza na ile tweet yake aliyoisema, na nikawaambia kuwa Papa katika ile tweet yake hakuimention jina Israeli au kuitaja moja kwa moja Israeli kuwa imehusika. Sasa mkiingia kwenye mitandao ya kijamii mtajionea huko shutuma ambazo ameshushiwa. Ameshushiwa shutuma kali na watu, hasa kwa nini hukumention Israeli moja kwa moja. Nimeona wengine wanafananisha kabisa, wanasema kuwa wanamfananisha na Papa Francis, anasema kuwa huyu Papa amekuwa, wengine wanamshutumu kwa sababu ya Umarekani wake. Unajua huyu ni Marekani. Wanasema huyu amekuwa sio papa anayetakiwa kulisemea. Nadhani waumini pia wengi waliomshambulia ni Wakristo, kwa sababu wanasema hakuzungumza jinsi alivyopaswa kuzungumza. Yani wanasema kuwa aliminyaminya maneno, yani ni kama alizungumza kwa kuwaonea aibu Israeli bila kuwataja. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi kwenye mtandao kuwa kwenye ukosoaji, hasa wakifananisha Papa Francis alivyokuwa na uwezo wa kuikosoa Israeli moja kwa moja, lakini wakakumbusha kuwa Papa Francis aliweza kuzungumza na watu. Yani unaona hilo kanisa la Holy Family ambao lilishambuliwa wakati wa uhai wake, yule Papa Francis alikuwa anazungumza na watu pale kila siku kwa video call, kila siku alikuwa anawapigia simu, na wao walikuja kutoa ushuhuda wao alivyokuja kufariki. Wakadai kuwa sisi tulizungumza naye, yani ni siku, yani wakati anakufa Papa Francis, wanasema kuwa simu yao ya mwisho walioipokea kutoka kwake was 48 hours kabla yani ya kifo chake, yani saa 48 zilizopita ndio walizungumza naye kabla ya kifo chake. Hawa yani maanake alikuwa anazungumza nao kila siku akiwapigia. Sasa hawa sasa wakawa na hoji, huyu msimamo wake ukoje? Kwa sababu si mtu anayewapigia simu kama yule, na huyu hata jinsi ya kuikosoa Israeli hajaikosoa ilivyopaswa kuikosoa. Kwa hiyo kumekuwa na shutuma kubwa za maneno, kwa nini huja mention moja kwa moja kuwa waliohusika ni hawa na waambiwe moja kwa moja, yani kuwa kwa nini wamefanya hivi. Katika hili Trump kazungumza tena jana walikuwa kwenye meza ya round kule White House, akasema kuwa tunakaribia kuachia mateka 10 karibu wataachiliwa. Tulishachukua wengine karibu wengine hivi karibuni. Nadhani ni kauli zimekuwa za Trump kila siku anazungumza zungumza. Nadhani kuna wakati unaweza ukahisi ukasema Trump ana shida fulani. Siwezi kusema ana nini yuko, lakini Trump kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa kwa sababu ni mtu ambaye huenda wakati mwingine haijui nafasi yake. Yani kuwa nafasi yangu kila kauli huwa inaashiria kitu. Ndio maana anaweza akazungumza zungumza tu vitu ambavyo hata havipo. Yani anaweza mnamuelewa vile anavyo, yani huwa anaropoka ropoka vitu ambavyo unaweza kusema kuwa kiongozi kama yeye kwa nafasi yake hakupaswa kwenda hivyo, wala hakupaswa kuzungumza swala kama hilo. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuwa ni kama mtu anayeropoka, hana uhakika na kile kitu. Anasema kuwa tumekaribia, na Steve Witkoff analifuatilia hilo, lakini just Steve Witkoff tu tuchukue kuwa hii taarifa ya mazungumzo, kwa sababu Netanyahu alisafiri ilikuwa nini Julai 7, leo tunazungumza Julai 19. Hebu chukua karibu wiki mbili zinakwenda kukatika. Mazungumzo ya kutoa mateka yalianza kabla Netanyahu hajasafiri kwa siku mbili, manake yalianza tarehe 5. Kwa siku mbili kabla ya kusafiri kwake yalianza tarehe 5. Still mpaka leo tunazungumza ni wiki mbili kamili zimekatika mazungumzo hayo yanayoendelea Doha. Na kipi mnachozungumza mshindwe kuafikiana kwa wiki mbili ambazo mnakwenda kuwa eti kuwa hatuwezi kufikia mwafaka? Mnazungumza nini? Yani kuwa kipi ambacho kinawafanya ni kuwa hatuwezi kufika kwenye mwafaka licha ya kuzungumza? Kwa hiyo Trump ni kama vile alikuwa ameamua tu azungumze naye aonekane amezungumza, au abaki kama vile kuwa yeye ni taarifa, kama vile hupenda kuwa taarifa.
Je, Unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.